Kwanza nikushukuru sana Norbert Ongoli, nikushukuru sana na nikianzia kutazama katika eneo hilo la eneo la kwanza la usajili wa wachezaji takriban hao 12. Kwanza niweze kusema mimi binafsi yangu ni maamuzi ambayo yalikuwa sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia yalikuja kwa kuchelewa. Yalikuja kwa kuchelewa kwa sababu kama wadau wa soka, anazungumzia vyombo vya habari, lakini wahariri wa vyombo vya habari na sisi watu wa michezo, tulitamani tusikie au tupate testi kwamba kwa nini tunakwenda katika wachezaji 12, kwa manufaa yapi na timu zipi inufaika zaidi. Lakini taarifa zikachelewa. Jana ndio nimesikia taarifa Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka Tanzania, akisema kwamba wachezaji ni 12 kwa vilabu vyote. Ingawa ukiangalia vilabu vyote vimesajili na malengo yao yalikuwa ni wachezaji 10 tu, yani wale foreign players au professional players. Na ukiangalia Azam walishasajili wachezaji 10 baada ya kuongeza wachezaji nafikiri takriban watano. Unaona kabisa na hata akina Never Tigere walikuwa wameshaachwa kwenye kikosi na nitegemea kwamba wanaenda kwa watu 10. Lakini ukija kwa the same kwa Yanga pia niliona wachezaji 10 waliosajiliwa, na ndio timu ambazo zina muscles ya kiuchumi, yani zina misuli ya kiuchumi ya kupigana na kupata wachezaji wakubwa na kuweza kusajili wachezaji wote 10. Kwa hiyo nilipokuja kupata taarifa kwamba TFF wamekuja jana ndio nimepata taarifa rasmi, huku ikiwa bado masaa takriban 24, na utajua leo kwamba dirisha dogo ndio linafungwa, dirisha hili la usajili linafungwa leo saa 6 kamili za usiku. Kwa hiyo binafsi yangu nilishtushwa tu na ujio wa taarifa hii.
Lakini Msilu, ukitizama kwenye eneo hilo vilabu vyenyewe ndo vimekwenda kuomba sajili hizo, na nimemsikiliza Wilfred Kidao anasema kwenye kikao walichokaa watendaji wote wa vilabu walikuwepo.
Mimi kwa upande wa vilabu hivyo kama walikubaliana sawa, lakini kama shirikisho la soka hawafanyi kazi tu na vilabu. Yaani wao wanafanya kazi na vilabu, lakini sisi utakumbuka katika mchakato tulianza na wachezaji 5 wa kimataifa, tukatoka tukaenda wachezaji 7 wa kimataifa. Baadaye shirikisho likaona, tukaitisha mdahalo. Kama utakumbuka wakati waziri Harrison Mwakyembe, daktari huyu ndio alikuja akaitisha mdahalo kwa vyombo vya habari kwamba kwa manufaa makubwa ya mpira wetu kwamba je, twende na wachezaji 10 au vipi, na tukapitisha kwamba kwa pamoja twende na wachezaji 10, na kweli. Lakini FIFA tukasema mchezaji akija basi awe na vigezo kwamba awe anatambulika na nchi yake, basi sio iwe kwenye renki nzuri, pamoja na mchezaji mwenyewe awe katika timu za taifa, au kama si mchezaji wa timu ya taifa basi walau taifa lake liwe kubwa kiasi cha kwamba tuliona hata kama Pasategi wao wanakosa namba katika taifa, lakini ni taifa la namna gani? Ni taifa kama la Ivory Coast.
Sawa Msilu. Turudi kwa Kevin Novati. Pengine kuwepo na wachezaji 12 katika ligi yetu ina tija gani haswa?
Norbert, kwanza nimetazama na nimeipokea taarifa hii kwa furaha kubwa binafsi kama mdau wa soka, na hii ni kwa sababu na yaona manufaa makubwa ya wachezaji hao, licha ya kwamba hakuna athari yoyote ninayoiona ambayo ni mbaya. Athari ni nzuri kwa maana kwa upande wetu, kwa timu zetu na timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ambazo zinamudu kwenda kusajili wachezaji nje ya kimataifa. Kwa maana ukiangalia timu kama Simba, Young Africans, lakini pia Azam ndizo timu ambazo zinaweza kumudu kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania, kwa maana wachezaji wa kimataifa. Faida kubwa ambayo naiona kwanza ni kupata uwakilishi unao kidhi matakwa na ukubwa ambao tunauona hivi sasa. Tunaona timu nne zinaenda kushiriki, yote haya ni manufaa ya timu ambazo zinatuwakilisha vizuri kunako michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri nimekuja katika wakati sahihi, licha ya kwamba inaweza kuwa imechelewa kama alivyosema Msilu, lakini nafikiri inao faida kubwa sana kwa maana ya timu ambazo zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa kuweza kutumia wachezaji wanaoona wana quality kuendana na michuano hiyo. Sio kwamba wachezaji wote hawana quality, lakini pindi wanapokutana na kuchanganyikana na idadi ya wachezaji wa kigeni yao wanayoionyesha, mimi nafikiri inaweza kuwa na manufaa makubwa kwa upande huo.
Msilu, wachezaji wetu wa Tanzania tunaona wapi? Kwa sababu taarifa ambayo imetoka kwa TFF kwamba angalau wachezaji takriban 8 ndio wanaruhusiwa kuanza kwenye first 11. Kwa maana first choice wanne wanakuwepo wazawa.
Mimi labda niseme tu Robert kwamba kwa wachezaji wetu wa ndani hawawezi kupata changamoto kubwa kwa sababu utaona vilabu ambavyo vina uwezo wa kusajili wachezaji wa kimataifa ni vilabu hivi vitatu: Simba, Yanga, Azam. Labda sasa hivi tunaona kidogo kwa upande wa nani hawa, nimeona Kagera Sugar na wenyewe walisema watasajili wachezaji wa kimataifa, Namungo pia, Namungo Football Club huwezi ukaiacha, Biashara United kwa sababu wapo kimataifa, labda na wengine, na hata Biashara hawezi kusajili wachezaji 12 wala 10, yani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Namungo, Biashara.
Lakini faida kwa nchi ipo. Tumeona Wa kigeni tena wale ambao wenye quality kubwa. Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani sioni wakiathirika kwa namna yoyote ile, kwa sababu wao ukiangalia si lazima kikosi kitoke kwa Simba na Yanga, sio lazima. Na hata juzi tuliona wakati vijana wetu wanaenda wa under 20 kuchukua kombe kule Ethiopia, hawakuitwa wale wachezaji wa Simba na Yanga, 90% hawakuitwa kwa sababu walikuwa na majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo sioni kuathirika kwa namna yoyote, kwa sababu kama timu tatu zinaweza kusajili au nne, vilabu vingine vinabakia vilabu takriban 12 vina access ya kuzalisha wachezaji na kuweza kupata airtime ya kucheza. Kwa hiyo kwa wachezaji wetu kwanza itakuwa ni fundisho, lakini pia watajifunza kitu kipya kwamba kumbe tunahitaji tupigane ili tuonyeshe njia ili tuweze kuitwa katika timu za taifa.
Sawa Msilu. Nije kwako kwa Kevin. Bwana, funzo gani ambalo wanapata wachezaji wa Kitanzania? Tumeona kwenye transfer hii dirisha kubwa wachezaji wengi ambao wanatajwa sokoni ni wa kimataifa na sio wa Tanzania.
Na nafikiri funzo kubwa ambalo tunalipokea ama wachezaji wetu wazao wanaweza kulipokea ni kuangalia sasa hivi uelekeo uko wapi katika mataifa ya magharibi huko ambako ndiko wengi walikohitajika. Ukiangalia Morocco kwa FAR Rabat na timu ambazo zingine zimekuwa zikihitaji wachezaji wetu kutoka hapa nyumbani ambao ni wa kigeni. Nafikiri wachezaji wetu sasa waanze kuelekeza nguvu pindi ambako wanashiriki michuano ya kimataifa na kupata nafasi ya kutumikia timu kama Simba, Azam, Biashara United, lakini pia Young Africans, pindi ambako wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha yeyote, awe ni Gomez, awe ni Nabi, nafikiri watumie wakati huo sasa kuangalia mataifa ambayo yamekuwa yakihitaji zaidi wachezaji kuonesha kiwango kikubwa, kuonesha uwezo mkubwa kwenye michezo hiyo, kujituma na kujitoa kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo tunaweza pia tukaanza kuuza wachezaji wa kwetu wazao ambao wapo wachezaji wanaofaa kuuza, lakini nafikiri hawajaonekana kwa sababu ukiangalia wachezaji waliokuwa sokoni waliofanya kazi nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, unaweza kumzungumzia pia mchezaji kama Aishi Salum Manula kipindi ambapo Simba kucheza hatua ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwenye robo finali hadi robo finali. Nafikiri ni nyakati sasa kujiuza na kutazama mbele zaidi, tofauti na hii kusema kwamba nataka ni alafu ukiangalia wachezaji sio lazima wacheze kwenye Simba na Yanga ndo waelekee kwenye timu kubwa ama kununuliwa kwenye timu za nje ya Tanzania. Nafikiri ni kutazama na kufocus kuona namna gani ambavyo wanaweza kujitoa na kujituma kuweza kupata nyakati bora pia za kwenda kucheza mipira ama mpira nje tofauti na hapa Tanzania, kwenye mataifa wenzetu ikiwemo Kongo ambako tumewapokea wengi, lakini pia ukiangalia katika Mali na Mali kupata, tumeona tumepata upepo kutoka Mali ambao ilikuwa nyakati za kipindi kirefu sana imepita bila kupata wachezaji kutoka huko Malawi. Kwa hiyo nafikiri hata Tanzania pia tunaweza tukauza wachezaji, lakini kikubwa ni wachezaji kujitambua, kwanza kujituma na kujitoa, kwa sababu tunaona nafasi ipo na pengo lipo, kwa sababu kumbe ligi yetu inatazamwa, na ndio maana wachezaji kama Chama, Luis Miquissone tunaona wanatazamwa na kuweza kutakiwa sokoni licha ya umri wa Chama miaka 30, lakini bado ni mchezaji aliyepewa miaka 3 FAR Rabat huko Berkane, kwa maana ni kitu ambacho nafikiri bado ligi yetu imetoa jicho la ziada. Azam wanatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa nafikiri wachezaji ni nyakati zao nzuri za kucheza kwa nguvu, juhudi na kuweza kuonekana kwa ama kuonekana zaidi pale ambapo wanaonyesha juhudi kubwa.
Bwana nyewe wazee, mimi niwashukuru sana bwana.